Karibu popote pale ulipo tukupashe habari za kitaifa, biashara na uchumi, bila kusahau habari za michezo na burudani na mjadala. Mimi ni Samson Charles ambaye nitashikilia dakika zote 60 kuanzia sasa, nikikualika kwa moyo mkunjufu nikikupasha habari ambazo haujazisikia toka asubuhi. Na moja kwa moja tunaanza na habari za kitaifa. Serikali kupitia Wizara ya Uchukuzi, Ujenzi na Mawasiliano imeuagiza uongozi wa mamlaka ya viwanja vya ndege TAA kuwafutia hati ya umiliki ardhi ya wawekezaji walio ndani ya eneo la uwanja wa ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, ikiwemo kampuni ya mafuta ya Puma Energy na kampuni ya ukodishaji ndege. Na taarifa hiyo mtazamaji nitakuletea muda mchache ujao ambao imeandaliwa na Lois Joseph. Lakini wakati taarifa hiyo ikiendelea kuwa tayari, nikujuze tu mahakama ya hakimu mkazi wa Morogoro leo tena imeahirisha kesi ya wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Peter Lijualikali wa Kilombero na Susan Kiwanga wa jimbo la Mlimba pamoja na washtakiwa wengine 34 wa chama hicho kutokana na hakimu anayesimamia kesi hiyo Ivan Msaki kuugua ghafla na kushindwa kufika mahakamani. Taarifa ya Omar Hussein kutoka Morogoro inasomwa na Elikunda Materu.
Watuhumiwa wote walifikishwa mapema mahakamani hapo wakiwa chini ya ulinzi wa polisi kwa ajili ya kusikiliza hoja ya maombi ya dhamana iliyopangwa kusikilizwa baada ya hapo jana kesi hiyo kuahirishwa. Awali wakili mkuu wa serikali Sunday Hyera ameiambia mahakama kuwa tayari upande wa jamhuri umeshapitia hati ya kiapo iliyowasilishwa na upande wa utetezi na kwamba wapo tayari kusikiliza kesi hiyo. Baada ya kusikiliza maelezo kutoka upande wa jamhuri, hakimu Eric Rwehumbiza aliyekuwa mahakamani hapo amesema licha ya kuwa kesi hiyo ilipangwa kusikilizwa, lakini hakimu anayesimamia shauri hilo anaumwa na yupo hospitali na hajafika mahakamani hapo. Baada ya hoja hiyo, wakili wa upande wa utetezi Peter Kibatala akawasilisha hoja ya kuitaka mahakama kuangalia njia nyingine ya kuwezesha kuendelea kusikiliza kesi hiyo, ikiwemo kuhamisha jalada la kesi kwa hakimu mwingine ili kuharakisha watuhumiwa waweze kupewa dhamana. Hata hivyo, licha ya hoja zilizotolewa na upande wa utetezi, hakimu Rwehumbiza akatupilia mbali hoja zote na kuahirisha kesi hiyo hadi Ijumaa ya Desemba 8 mwaka huu, huku watuhumiwa wote wakirudishwa rumande.
Maoni yaliyokusanywa na taasisi ya Repoa kupitia mradi unaoangalia mtazamo wa jamii katika masuala mbalimbali barani Afrika wa Afrobarometer yanaonyesha kuwa kiwango cha rushwa nchini kimepungua kutoka mtu mmoja kwa taasisi za umma na serikali. Taarifa Njonanje Samuel inasomwa na Bazili Mbakile.
Akiwasilisha maoni hayo ya Afrobarometer, mtafiti Steven Mwombela amesema watu 7 kati ya 10 waliohojiwa wamesema kiwango cha rushwa nchini kimepungua, ingawa bado wananchi hawajaonesha imani ya kutosha kuhusu uthabiti wa taasisi hizo katika kuimarisha mapambano dhidi ya rushwa. Akizungumzia maoni hayo, msemaji wa jeshi la polisi nchini, kamishna msaidizi wa polisi Barnabas Mwakalukwa amesema vitendo vya utoaji na upokeaji wa rushwa vimepungua kutokana na elimu ambayo wananchi wamekuwa wakiipata kuhusiana na madhara yake pamoja na hatua zinazochukuliwa na serikali ya awamu ya 5 katika kupambana na rushwa.
Kwamba kutakuwa na mahakama ya kuwashughulikia wala rushwa. Kwa hiyo wale watoa rushwa na wale wapokea rushwa wakaogopa, wakasema kuna mfumo. Lakini kitu kingine, serikali ya awamu ya 5 imewawezesha watendaji kazi ili kusimamia sheria ipasavyo. Mifumo imeongezeka ya kudhibiti vitendo vya rushwa, na pia wananchi wana utayari wa kushughulikia makosa ya rushwa kutokana na msimamo wa Rais John Pombe Magufuli. Maana amejionyesha kwamba anachukia rushwa. Kwa hiyo hakuna ambaye atathubutu aendelee kutoa wala kupokea rushwa.
Mkoa wa Mwanza umetajwa kuwa na ongezeko kubwa la maambukizi ya VVU na ukimwi kutoka asilimia 4.2 za awali hadi kufikia asilimia 7.2 kutokana na takwimu zilizotolewa na TACAIDS siku ya ukimwi duniani. Kiwango hicho cha ongezeko la maambukizi ya VVU na ukimwi kimetajwa kuwa kikubwa na kuvuka kiwango cha wastani cha maambukizi ya asilimia 4.8 Tanzania bara, hali ambayo inatajwa kuwa inaweza ikaleta athari kubwa katika jamii na kwa uchumi wa taifa kwa ujumla. Elikunda Materu ana taarifa zaidi.
Akizungumza katika kikao cha kuweka mikakati ya jinsi ya kukabiliana na hali hiyo, mratibu wa udhibiti wa maambukizi ya ukimwi TACAIDS Dr. Godfrey Mabu amesema sera ya taifa ya ukimwi imeainisha misingi kadhaa ikiwemo jamii na mtu mmoja mmoja kuhakikisha wanazuia na kudhibiti ugonjwa wa ukimwi.
Ukichukua watu 100, watu zaidi ya 7 wana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tulikuwa tunazungumza hata jana, tulikuwa tunajadiliana na wenzetu, kwa nini mkoa wa Mwanza maambukizi yamepanda sana ukilinganisha na mikoa mingine. Kwa hiyo inabidi tujifunze sana. Sasa ndio hapo tunaona umuhimu wa elimu kwa umma, kwa wananchi ni kitu cha msingi sana.
Baadhi ya wananchi kutoka jiji la Mwanza wametoa maoni yao kuhusiana na ongezeko hilo na kuainisha mambo mbalimbali ambayo yameweza kusababisha ongezeko hilo.
Watu kwenye jamii husika wakihamasishwa na kuelezwa namna ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi, tunaamini jambo hili litakwisha kabisa.
Watu wanatoka huko na huko, na wengi wanaokuja katika mazingira ya utafutaji wanakuwa ni maskini, na wenyewe wanachukulia jambo la ngono kwa mfano kwamba kama nikitongozwa na fulani huyu aliye na mtumbwi wa sangala, kwa hiyo atakuwa ananipa sangala, zile sangala naenda kuuza kwa ajili ya kukizi mahitaji ya familia.
Kwa upande wake, mratibu wa baraza la watu wanaoishi na ukimwi kanda ya Mwanza na Kofa, Bi Veronica Joseph amewataka wale watakaobainika kuwa wameathirika kutumia dawa pamoja na kupima kiwango cha virusi vya ukimwi.
Na wote ambaye wako kwenye dawa waweze kupima ile kipimo kinaitwa wingi wa virusi vya ukimwi, kwa kizungu wanaita viral load, ili wajue maendeleo yao yakoje, dawa zinawasaidia au hazifanyije, haziwasaidii.
Mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU Dr. Valentino Mlowola amesema ili kuwa na taifa la baadaye lisilo na rushwa, TAKUKURU imeamua kujikita kuwekeza nguvu zake katika watoto kwa kutoa elimu ya kupambana na rushwa ili kuongeza kasi kubwa ya maendeleo ya nchi na kuitaka jamii kushiriki katika elimu. Taarifa ya Daniel Mkate inasomwa na Elikunda Matero.
Akizungumza wakati wa ufunguaji wa utoaji wa huduma mjini Dodoma, Dr. Mlowola amesema mahali ambapo rushwa ipo duniani, amani imekosekana kutokana na wananchi kutofuata taratibu na kufanya vurugu.
Watoto tuwatengeneza vizuri, wakaelewa madhara ya rushwa, tutapata taifa la baadaye ambalo halitakuwa tayari kushiriki katika uozo huu, na hivyo basi kufanya pesa ya maendeleo ya nchi yetu iende kwa kasi zaidi, kwa sababu bila kupambana na rushwa au ufisadi hatutaweza kufikia malengo ya maendeleo wala kutoa huduma bora kwa watu wetu. Kwa hiyo mimi nawasihi wananchi washiriki, na tunapotoa elimu washiriki kupata elimu hiyo ili wasaidie kupambana na hilo. Mahali ambapo rushwa imeenea na kutamalaki, kunakuwa hakuna amani, hakuna utulivu na kunakuwa na vurugu.
Awali, katibu tawala msaidizi wa mkoa wa Dodoma Emmanuel Kuboja aliyemwakilisha mkuu wa mkoa Dr. Bilinithi Mahenge amesema nchi ina nia ya dhati ya kusimamia kwa vitendo dhana ya misingi ya uadilifu.
Kusimamia kwa vitendo dhana na misingi ya uadilifu, haki za kibinadamu, utawala bora, uwajibikaji na mapambano dhidi ya rushwa.
Vikundi vya jeshi la wanamaji mkoani Mtwara vimeomba kupewa nafasi ya uwakilishi katika vikao vya kamati ya ulinzi na usalama wilaya na mkoa ili kurahisisha uwasilishwaji wa taarifa za hali ya usalama katika mipaka ya majini. Elikunda Materu ana taarifa zaidi.
Akizungumza katika kilele cha maadhimisho ya miaka 46 ya kuzaliwa kwa jeshi hilo nchini, mkuu wa kikosi cha jeshi la wanamaji mkoani Mtwara Kapteni Edgar Sanga amesema wamekuwa wakipata tabu ya namna ya kupata taarifa zinazoweza kuwasaidia katika utendaji kazi katika ulinzi wa mipaka ya majini kutoka kwa majeshi mengine.
Tumekuwa tukipata tabu kidogo kupata baadhi ya taarifa ambazo tunajua sisi zinaweza zikatusaidia kama tunafanya kazi majini, kwa sababu hatupati ule muda kukaa na kupata uwakilishi kwenye kamati ya ulinzi na usalama mkoa hata ya wilaya, kwa sababu tunaweza kupata taarifa ambazo tunaweza tukafikiria kwamba hizi tukaweza tukazitoa kama kutakuwa kuna mwakilishi kule ambaye anaweza akaelezea au anaweza akaongea, then tukapata conclusion au maelekezo mengine ambayo tunaweza tukazifanyia kazi.
Mkuu wa mkoa wa Mtwara na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa Bwana Gelasius Byakanwa akatumia maadhimisho hayo na kuvialika vikosi vya jeshi hilo kama wajumbe katika vikao vya kamati za ulinzi na usalama za wilaya na mkoa.
Kamati hii imeanzishwa kisheria na wajumbe wake wanateuliwa, wanachaguliwa kisheria. Lakini kama mwenyekiti ninayo mamlaka ya kumkaribisha yeyote kuwa mjumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, na kwa tamko langu hili mtakuwa wajumbe waalikwa wa kamati ya ulinzi na usalama za wilaya pamoja na mkoa.
Kumbuka taarifa hizi una uwezo mkubwa kuziperuse kupitia simu yako ya mkononi. Andika www.eatv.tv na hapo itatokea tovuti kubwa kabisa Afrika Mashariki na Kati. Hiyo hapo inaitwa eatv.tv. Na ukishuka huko chini vile vile utakutana na vipindi kadha kadha ambavyo vinapatikana hapa hapa EastAfricaTV. Andika www.eatv.tv. Na sasa nakuletea habari za biashara na uchumi. Utafiti uliofanywa na shirikisho la wenye viwanda nchini CTI unaonyesha kuwa Tanzania bado inakabiliwa na tatizo la uingiaji wa bidhaa bandia ambazo zimetajwa kuwa tishio kwa ustawi wa viwanda vya ndani na hususan ukuaji wa uchumi. Njonanje Samuel ameandaa taarifa inayosomwa na Basil Mbakile.
Wa pili wa rais wa CTI Bwana Shabir Zaveri amesema bado bidhaa bandia kama dawa za binadamu na aina nyingine za bidhaa za viwandani zimekuwa zikiingia nchini na kwamba juhudi zinahitajika kuhakikisha jamii inafahamu madhara ya bidhaa bandia na jinsi ya kuzitambua.
Hapa sasa hivi tunayo misuwaki imetajwa, kuna vinywaji vimetajwa, kuna madawa vimetajwa, vifaa ni bidhaa nyingi sana.
Naye kaimu mkurugenzi wa udhibiti wa bidhaa bandia kutoka Tume ya Ushindani FCC Bi Magdalena Uto amesema kiwango cha uingiaji wa bidhaa bandia kimepungua kutoka asilimia 40 iliyokuwepo hapo awali hadi asilimia 10 na kwamba FCC itaendelea kutoa elimu ya utambuzi wa bidhaa hizo pamoja na adhabu kali kwa wakosaji.
Tutaendeleza mapambano kwa kushirikiana na wafanyabiashara kuhakikisha kwamba tunaongeza nguvu zaidi katika swala zima la enforcement na swala zima la kujenga uelewa wa masuala ya bidhaa bandia kwa walaji wa Tanzania.
Mamlaka ya udhibiti wa ubora wa mbolea nchini TFRA imesema hivi karibuni inakusudia kutoa bei elekezi ya mbolea moja kwa moja katika halmashauri mbalimbali kwa wafanyabiashara wanaojihusisha na usambazaji wa mbolea katika maeneo yote nchini kuuza mbolea kwa bei elekezi pasipo kuathiri mapato yanayostahili kupata kutokana na biashara hiyo. Jonaji Samuel ana taarifa inayosomwa na Basil Mbakile.
Mkurugenzi wa mamlaka hiyo Bwana Lazaro Kitandu amesema hayo katika mahojiano na Hotmix na kwamba hatua hiyo inatokana na baadhi ya wasambazaji wakubwa kuuza mbolea kwa bei elekezi na hivyo kumnyima msambazaji mdogo fursa ya kupata faida. Aidha, Bwana Kitandu amewaonya wafanyabiashara wenye tabia ya kuuza mbolea tofauti na bei rasmi inayotambulika na serikali na kwamba mamlaka hiyo haitasita kuchukua hatua kwa wahusika, kwani serikali ya awamu ya 5 imedhamiria kuhakikisha kilimo kinakuwa cha tija na cha kibiashara kupitia upatikanaji wa mbolea kwa bei nafuu, kwani katika baadhi ya maeneo bei ya mbolea imeshuka kwa kati ya asilimia 30 na 40.
Wasiokuwa waaminifu wamekuwa wakiuza mbolea kwa mawakala kwa kutumia bei elekezi badala ya kuuza kwa chini ya bei elekezi. Ili yule wakala mdogo akauze kwa mkulima, lazima yeye auziwe chini ya bei elekezi. Hakuna kitakachoachwa salama kwa mtu ambaye atauza juu ya bei elekezi. Ukiuza chini ya bei elekezi, sisi tunakwambia ubarikiwe. Ukiuza juu ya bei elekezi, sisi tunakukamata.
Kumbuka mtazamaji, una uwezo mkubwa wa kusikiliza East Africa Radio kwa kubonyeza www.eastafricaradio.com, na ukibonyeza muda huu na kuhakikishia utakuwa unasikiliza kipindi cha East Africa Drive. Muda mchache ujao, Juma Idi atakuwa hapa na habari za michezo na burudani. Usitoke. Naam, karibu tena mtazamaji wa Hotmix ya EATV. Bado tunaendelea kukupasha habari zetu. Kumbuka tunakutangazia live kutoka hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam. Mimi ni Samson Charles. Na muda mchache hapa nimekuambia kwamba nitajiunga na Juma Idi katika habari za michezo na burudani.
Na Juma, lazima hapa uniambie kuhusiana na taarifa kadha kadha ambazo unazo. Naiona taarifa ya Yanga hapa ambapo imeshatoa taarifa rasmi kwamba kama itavunja mkataba na Donald Ngoma ama la. Kuna kipi ambacho kimejificha humu ndani?
Unajua kwamba Donald Ngoma ni mshambuliaji ambaye tangu ligi inaanza hakucheza kwa sababu anaonekana ana matatizo ya kuna majeruhi yanamsumbua.
Yeah.
Na kitu ambacho Yanga imekuwa ikitangaza kwamba Ngoma bado ni mchezaji ambaye anahitaji matibabu, na mwenyewe pia aisha kusema kwamba ana daktari wake maalum ambaye anamwangalia, lakini kuna tetesi mitaani watu wakwambia jungu kubwa likosi ukoko.
Okay. Yeah.
Umeona? Tetesi za mitaani ni kwamba wanasema kwamba huyu kijana anataka kuvunja mkataba na Yanga. Kuna vitu vingi vimeandikwa katika mitandao, lakini kitu ambacho sisemi mimi ni rasmi kutoka kwangu ni kwamba Ngoma anataka kuondoka. Kama kumbuka beki mwingine yule Vincent Bossou ambaye tayari washamwagana na Yanga. Kwa hiyo wengine wanasema kwamba Ngoma anafuata. Sasa kuna time fulani Ngoma alikwenda kwao Zimbabwe hapa katikati, huku taarifa za klabu kwamba ikiwa hajatoa taarifa kwamba ameiaga Yanga na amesharejea hivi majuzi. Kwa hiyo mimi nikasema leo ngoja nende upande wa Yanga niweze kujua ukweli kuhusu Ngoma.
Oh.
Hili ni dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo kitu ambacho nimepata ni kwamba Donald Ngoma hivi sasa uongozi wa Yanga unakaa na kujadili swala lake.
Okay.
Kama ni hatua za kinidhamu waweze kuzichukua. Cha muhimu watu ambacho wanataka kufahamu, je, Yanga inaachana na Ngoma ambaye hachezi kwa kisingizio kwamba ni majeruhi, lakini wakati mwingine pia kuna tetesi kwamba huyu mchezaji hana majeruhi ya kumfanya ya kuto kucheza.
Ha?
Kwa hiyo uongozi wangu utatoa taarifa rasmi kama wanaachana na kama ni mgomo baridi fulani hivi.
Kwao ni mgomo.
Yaani unajua mitaani maneno mengi yanazungumzwa kwamba huyu mchezaji kama Diego Costa vile, lakini kwa Ngoma hajagombana na mwalimu.
Amekuwa kama Diego Costa. Chelsea.
Sidhani kama amegombana na Lwandamina.
Okay.
Costa aligombana na Antonio Conte.
Conte.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vina uwiana kidogo, lakini kwa upande wa Ngoma majeruhi yanakuwa yamemzidi sana kiasi kwamba watu wanajenga ile hofu.
Okay.
Inakuwaje mchezaji haonekani uwanjani, majeruhi gani? Kwa hiyo Yanga amesema kwamba ni kweli Ngoma ni majeruhi na alikwenda kwao Zimbabwe kwa matatizo ya kifamilia na yeye mwenyewe pia kwa kutokana na afya yake.
Sasa Juma Idi ambaye vivi utakuja kutujazilizia mengi sana. Kumbuka mtazamaji, tunaendelea kufuatilia taarifa nyingi tu zikiwemo breaking news. Acha nikujuze story kadha kadha, ikiwemo hii ya serikali kupitia Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano imeuagiza uongozi wa mamlaka ya viwanja vya ndege TAA kuwafutia hati ya umiliki ardhi wawekezaji walio ndani ya eneo la uwanja wa ndege wa kiwanja cha kimataifa cha Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, ikiwemo kampuni ya mafuta ya Puma Energy na kampuni ya ukodishaji ndege. Lois Joseph ana taarifa hii kwa undani.
Agizo hilo limetolewa na Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Atashasta Nditiye, wakati alipofanya ziara ya ukaguzi katika kiwanja hicho cha Julius Nyerere na kushangazwa na hali ya makampuni hayo pamoja na baadhi ya wananchi kuwa na hati ya umiliki wa ardhi ambayo tayari ni mali ya kiwanja hicho cha ndege, huku akiiagiza TAA kuwaondoa mara moja wakazi 59 waliojenga ndani ya hifadhi ya uwanja wa ndege wa Julius Nyerere ili kupisha upanuzi wa ujenzi wa uwanja huo. Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mtendaji wa TAA Richard Mayongela amekiri kuwepo kwa changamoto ya kuvamiwa kwa mipaka ya viwanja vya ndege na wananchi na kuahidi kufanyia kazi suala hilo kwa haraka.
Waziri wa Biashara, Viwanda na Biashara na Uwekezaji, huyu ni Mheshimiwa Charles Mwijage, amezitaka taasisi za serikali zinazohusika na uwekezaji kutoweka ukiritimba katika malengo ya serikali ya kukuza sekta ya viwanda nchini. Lois Joseph ana taarifa hii kwa undani zaidi.
Katika ufunguzi wa mkutano wa mwaka wa sera ulioandaliwa na Baraza la Kilimo na Mifugo Tanzania ACT, ambapo Waziri Kaijage amesema wizara yake imeweka mazingira mazuri ya uwekezaji ambayo yatawezesha kuvutia wawekezaji wa ndani na nje ya nchi. Mheshimiwa Mwijage amesema zipo idara ambazo zinafanikisha uwekezaji ikiwemo BRELA, idara ya uhamiaji, mamlaka ya mapato TRA, Wizara ya Ardhi, Shirika la Viwango Tanzania TBS, Baraza la Mazingira NEMC, ambazo zinapaswa kufanya kazi kwa wepesi ili kufanikisha uwekezaji, huku baadhi ya idara zikifanya vizuri lakini zingine zimekuwa zikiwapa usumbufu mkubwa wawekezaji.
Ujenzi wa uchumi wa viwanda, dhima ya mpango wa pili umeanza miaka 50 iliyopita. Tumeanza jana, tuna miaka miwili. Ndio maana kwenye docket ninavyo viwanda 3306. Unaweza kusema spidi ni nzuri au ni mbaya au ni ndogo. Sasa ukisema ni ndogo utanipasua, muhurumie mtoto wa mwenzio.
Tunaamini kabisa kwamba kama serikali kama ilivyosaini makubaliano ya Maputo 2003 2005 kwamba watatenga 10% ya bajeti ya serikali kwenda kwenye sekta ya kilimo. Kama ilikifanikiwa, tunaamini kabisa kwamba itabadilisha sekta ya kilimo kutoka kwenye kuwa sekta ya kujikimu na kuwa sekta ya kibiashara.
Na sasa ni habari za michezo na burudani. Juma Idi yupo tayari.
Asante sana Samson Charles. Kabla ya kuelekea katika viwanja vya michezo nikwambie tu Tatu Mzuka ni kwamba shilingi 500 yako inakufanya kutoka katika ile sehemu ya kupanda daladala, na hivi sasa 500 yako inaweza kubadilisha maisha ukajistukia unapanda ndege kwa safari zako za ndani pamoja ama na nje ya nchi. Cha kufanya tu, kuna chumba cha tatu kimeongezeka ambapo inaitwa Mzuka Daily, ambapo saa 3 usiku una uwezo wa kuweza kutangazwa na wewe ukawa umeibuka na mshindi katika ile Mzuka Daily baada ya zile mbili za kila saa hadi milioni 6, lakini ile ya kila Jumapili ya zawadi kubwa kubwa. Cha kufanya tu kama ni mtumiaji wa Airtel Money pamoja na Tigo Pesa, eneo la lipia bili pale katika upande wa M-Pesa utalipa kwa M-Pesa. Baada ya hapo utaingiza namba kampuni ambayo ni 555111, kisha utaweka kumbukumbu namba ya malipo, utafuatiwa na neno EATV. Kama namba zako umebuni ni 123, utafuatiwa na neno EATV. Unacheza kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000. Tatu Mzuka ni simple tu, ukishinda wewe pia Tanzania imeshinda. Twende katika habari za michezo ambapo uongozi wa klabu ya Yanga utatoa taarifa rasmi hivi karibuni kama kuvunja mkataba ama kuendelea na mshambuliaji wao Mzimbabwe Donald Ngoma. Mwenzetu Tom Chilala ana taarifa zaidi.
Donald Ngoma ambaye amekuwa hayupo uwanjani kwa kipindi kirefu kutokana na kuwa majeruhi, kumekuwa na uvumi kuwa mchezaji huyo aumwi na anataka kuondoka. Afisa habari na mawasiliano klabu ya soka Yanga Dismas Teni ameweka wazi kuwa Ngoma mara baada ya kuondoka nchini kinyemela na kisha kurejea, bado klabu hiyo inamthamini.
Nadhani taarifa zake sasa hivi si wakati mzuri kuzungumza. Yako mambo mengi ambayo yanaendelea, basi wakati utakapokuwa sawa basi tutazungumza kuhusiana na Donald Ngoma kwa sababu tushazungumza mambo mengi sana. Lakini kitu kizuri ni kwamba zipo taratibu kadhaa za klabu zinaendelea kufanyika kuhusiana na mchezaji. Basi baada ya hapo zikishakuwa kamili, basi taarifa ya mwisho itatolewa. Lakini kwa sasa Donald Ngoma tayari yupo hapa nchini, alikuwa Zimbabwe, amerejea, yupo na taratibu zingine zinaendelea. Hakuna tatizo lolote. No, nimesema kwa sababu umemuuliza na umemuulizia kwa sababu haumuoni uwanjani, ndio maana nikakwambia kwamba alikuwa nje, alirudi nyumbani kwa ajili ya matatizo ya kifamilia na yeye mwenyewe pia alikuwa anaumwa, amerejea. Basi taarifa nyingine kutoka hapo itatolewa, lakini kwa sasa mchezaji yupo tayari. Hakuna sehemu ambayo imetangazwa kwamba hata kuwepo kwenye timu. Donald Ngoma amesajili miaka miwili. Kwa hiyo huwezi kusema jambo lolote kwa sasa, kwa sababu kwenye mpira jambo lolote linatokea, lakini huwezi kusema kwamba atakuwepo au hatakuwepo. Kitu kizuri ni taratibu zilizopo kwenye mkataba wake, ni mchezaji wa Yanga kwa miaka miwili ijayo. Hilo ndio naweza kusema.
Tuelekee katika ligi ya taifa ya mpira wa pete netball inatarajiwa kuanza kutimua vumbi Desemba 10 hadi 19 mwaka huu mkoani Arusha. Taarifa zaidi na mwenzetu Tom Chilala.
Kazi ya uongozi mpya wa Chaneta ni kurudisha heshima ya mchezo wa netiboli nchini Tanzania. Hivyo mwenyekiti wake Dr. Devota Marwa anasisitiza kuwa timu shiriki kuwahi kuthibitisha usajili hadi ifikapo kesho, lakini pia akiwataka wachezaji kuonyesha uwezo wao ili kuitwa kwenye timu ya taifa.
Tunapofunga huu mwaka 2017 tunamaliza na ligi, tunaingia kwenye Taifa Cup ambayo itaanza tarehe 10 hadi tarehe 19. Kwa hiyo mashindano yatafanyika Arusha. Mpaka sasa tumeshapata timu kama 11 zitakazoshiriki, yaani mikoa 11 imethibitisha kushiriki, japo tulitarajia tuwe na mikoa 20. Sasa huenda kwa sababu nafasi ipo leo na kesho, huenda waliobaki wakamalizia, kwa sababu tumewahimiza lazima waweze kuthibitisha ili tufanye maandalizi ya malazi na huduma nyingine ambazo zitawahusu wao. Kutokana na hayo mashindano ndio tunapochagua wachezaji wa kuunda timu ya taifa Timu ya Tanzania ambayo sasa itatuwakilisha katika mashindano ya ndani na nje ya nchi yatatokana na wachezaji ambao wanajipanga kwenda Arusha. Kwa hiyo mimi nawahimiza kwamba kila mchezaji ahakikishe kwamba anacheza kwa uadilifu, kwa kujituma, kwa morali na kwa ujuzi, ili aweze kuthibitisha kwamba yeye ni mchezaji bora ambaye ataweza kuingia kwenye timu ya taifa na akawakilisha. Sasa hivi hatutaki wakilishi tu, aweze kutuletea ushindi.
Mwenyekiti mpya huyo wa chama cha Netball Tanzania Chaneta, Bi Devota Dr. Devota Marwa. Basi mwisho wa habari za michezo na burudani. Nikwambie tu usikose kufuatilia Kipenga kupitia East Africa Radio saa 2 mpaka saa 3 usiku huu. Pale atakuwepo Tom Chilala pamoja na Tigana Lukinja Ticha wakikuchambulia mambo mengi sana kimichezo. Habari ya tatu Mzuka Daily imeongezeka, chumba cha tatu hicho hapo, baada ya vile viwili vya kila saa na kila Jumapili. Cha kufanya tu wewe, kama unataka kushinda katika Mzuka Daily saa 3 usiku huu, usizime simu yako, usubiri tu, kwani nakwambia kwamba roho inauma sana unapoona missed call za tatu Mzuka. Cha kufanya kama ni mtumiaji wa Airtel Money pamoja na Tigo Pesa, eneo la lipia bili katika upande wa M-Pesa utalipa kwa M-Pesa. Kisha baada hapo utaweka namba za kampuni ambazo ni 555111. Unaweka, baada hapo unaingia katika eneo la weka kumbukumbu namba malipo, ndipo ambapo utaweka namba zako tatu za bahati ikifuatiwa na neno EATV. Baada hapo utacheza kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000. Tatu Mzuka ni simple tu. Mimi naitwa Juma Idi. Sasa turejee kwake Samson Charles.
Shukrani sana Juma Idi. Na mtazamaji, muda mchache ujao ni wasaa wa mjadala, usitoke.